Kwenye dini. Kupitia ninyi waandishi wa habari kuna watu wanajifunza. Inawezekana kuna mtu alikuwa anatamani afanye, ataacha. Wako watu wenye shida wanahitaji kufuturishwa. Wapo.
Kwani katika iftari ya jana ya Yanga kulikuwa kuna matabaka?
Mimi sizungumzii iftari ya Yanga, napeleka somo, nisikilize.
Swali iftari ya Yanga.
Mimi napeleka somo kwa, nisikilize basi.
Swali langu mimi la msingi ni iftari ya jana.
Mimi napeleka somo kwa watu ambao Mungu aliwapa nini? Uwezo.
Sawa.
Nisikilize vizuri. Sitaki kumlenga mtu. Nasema mtu mwenye nini? Uwezo. Anapotaka kufuturisha lazima hakikishe anakwenda kuwafuturisha watu wasiokuwa na uwezo. Jitambueni. Jueni uwezo wenu.
Sasa Mikoi, iftari na kasoro gani?
Jipeni thamani yenu. Nyinyi ni watu bora sana kwenye nchi.
Iftari na kasoro gani?
Nyinyi ni watu bora sana Afrika Mashariki na Kati.
Iftari na kasoro gani?
Nyinyi watu bora sana katika bara la Afrika. Jueni uwezo wenu, jitambueni thamani yenu.
Lakini Simba alitufanyia iftari Serena pale msimu uliopita. Maana yake ni kitu kibaya.
Sijazungumzia Simba, nimezungumzia imani ya Kiislamu. Ukimwona yoyote anamwita mtu kwenda kumfuturisha, mtu anayeitwa ana uwezo, huko sio kufuturu, huko kwenda kula. Dini nani anabisha? Maneno ya Mwenyezi Mungu.
Jana Mzee Saidi kala.
Hebu irudie.
Mzee Saidi amekula jana.
Ukimwona mtu ana uwezo ukamwita kwenye kufuturu, huyo hujamwita kwenye kufuturu, umemleta kwenye kula.
Kwani kufuturisha imeandika kwamba asiyekuwa na uwezo ndio kufuturishwa?
Yes, yes, ni imani ya dini ya Kiislamu. Mtume anatuambia wafuturusheni wasiokuwa na uwezo.
Na asiyekuwa na uwezo? Kuna sehemu imesema wasifuturishwe.
Unanielewa? Aliyekuwa na uwezo ana uwezo. Kufuturisha maana yake ni kumfuturisha mtu asiyekuwa na uwezo.
Ndio.
Shaka, unanielewa? Asiyekuwa nacho. Umeelewa? Hiyo dini.
Maana kufuturisha.
Hiyo dini
Kisugu, umejuaje wanacho? Wewe ulijuaje kwamba wale jana wanacho?
Wewe umejuaje kama Mzee Saidi anayo hela mfukoni?
Wewe umejuaje?
Kama wale watu walikuwa hawana.
Wapo jana walikuwa hawana, Sheikh.
Na wewe mwaliko ulipata na umesikia taarifa za chini zinasema na wewe una mwaliko wako.
Ile ni
itakwenda kuamua nani bingwa kwenye nchi. Washasoma alama za nyakati, wameandika barua, wataki nini?
Mechi.
Aswalisha sema mechi haichezwi, mnakutana vipi?
Nenda kawaambia wacheze. Wao sio na timu bora. Hivi mwenye ubora anakataa kucheza? Asante sana, niwashukuru waandishi wa habari.
Uliona alichofanyiwa Zamalek juzi?
Niwashukuru sana.